Lakini Dar es Salaam kila mmoja ilinde kama mboni ya jicho lake. Na jambo jingine la muhimu sana, mtafanya biashara kote, lakini Dar es Salaam ndio kwenye mzunguko mkubwa wa fedha. Mkipachafua mtalala njaa. Dar es Salaam ndio maeneo ambayo wafanyabiashara analala bila chakula, anakwenda kutafuta, anapata chakula, anakuja kuwapigia watoto wake. Maana yake ni kwamba Dar es Salaam ndio eneo la muhimu ambalo ukipachafua Dar es Salaam umechafua Tanzania nzima. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia hoye! Kwa hiyo hata tunapofanya maandamano lazima pia tuelewe Dar es Salaam juzi zimekatika barabara, mmeona mjaona? Mmeona mjaona? Kwa umuhimu wake mimi nimelala site. Nimelala site kwa sababu barabara za Dar es Salaam zisipopitika kwa muda wa masaa 3 ni disaster. Uongo kweli jamani? Kweli. Na Mheshimiwa Rais amesema barabara zote zitengamae. Chama cha Mapinduzi kimeagiza barabara zote zitengamae. Sasa tukichelewesha, tuanze kukaa nao mara kwa mara. Tunachokihitaji, mimi mkuu wa mkoa, ninachokihitaji eneo unalofanyia biashara liwe safi. Jambo la pili, eneo unalofanyia biashara lazima utambue kwamba ukifunga barabara basi ujue kwamba gari ikipita lipite pia kwa urahisi. Kwa hiyo muwe ni watu kukaa mara kwa mara kufanya ubunifu. Kwa nini nasema haya? Ukiona wafanya biashara wanajaa eneo moja, ujue hapo pana biashara. Na ukiona pia hata maandamano wanasema tukaanzie kwa watu wengi, maana yake na nyinyi mwe mabalozi wazuri wa maandamano hayo kuwa ya amani, ili maeneo hayo yasivurugwe. Na kwa maandikio ukikuta nyuki wanakwenda mahali wengi, ujue pale pana nini. Na jambo la muhimu ni kwamba Dar es Salaam ni mahali ambapo kila Mtanzania anakula na ni mahali ambapo hatuulizani wewe ni kabila gani. Lakini nenda mikoa mingine utaambiwa wewe ni kabila gani, ila Dar es Salaam hatuulizani namna hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu katibu tawala wa mkoa.